Kujenga nyumba Afrika ni idea nzuri sana kwa wewe mzalendo Mwafrika mwenzangu, lakini inabidi uwe careful kidogo kuhusiana na swala hili, kwa sababu kujenga nyumba sio kitu cha mchezo, sio kitu ambacho unaweza kaamka leo na ukajenga nyumba na ikaisha. So kama wewe una mpango wa kujenga nyumba, basi mimi nimekushauri nenda kajenge nyumba peke yako. Yaani hakikisha wewe una passport ambayo inaweza kukupeleka Afrika ukaanza kujenga nyumba kwa mkono wako au kwa programu zako zile ambazo wewe utakazozipanga. Bila hivyo utatumia ndugu pesa nyingi sana, alafu kutakuwa kuna production, kwa sababu tunaona vitu vingi vinatokea, mtu unamtumia hela, unamtumia hela, unatumia miela na miela, lakini anakupigia sometime. Wengine wanapiga picha za uongo, wanaenda sehemu wanachukua picha ya nyumba ambayo imeshajengwa tayari, wanakupigia nyumba imefikia hapa, lakini ukiangalia kiuhalisia, ukienda kule unakuta mambo yapo tofauti sana. Kwa hiyo muwe wajanja na inabidi muwe careful ninyi ambao mnaotaka kujenga manyumba Afrika. Mimi nakushauri tafuta passport ambayo itakupeleka Afrika, uanze kila kitu peke yako bila kuwa na uoga, kwa sababu unaweza ukajenga leo ukasema umejenga kwenda kule Afrika ukakuta hakuna kitu chochote kile ambacho kimeandikwa kwenye majina yako au ambacho kinaashiria wewe ndio umetuma hela za kujenga hiyo nyumba. Kwa hiyo wizi umekuwa mwingi kwa watu ambao tumewaacha Afrika, kwa sababu uaminifu kwa dunia ya leo ni mdogo, na sana sana watu wameshapenda hela sana. So watu wameshapenda hela sana, hakuna uaminifu tena. Kwa hiyo wewe kama una mpango wa kujenga nyumba, basi ningekushauri utulie kwanza, usubirie wakati utakapopata time ya kwenda Afrika, uende ujenge nyumba peke yako, nunua plot ambayo naitaka, kama ni Mwanza, kama ni wapi, kama ni Kongo, ni wewe sasa. Lakini ukisema hii idea ya kutuma pesa kwa watu eti ndugu wakujengee nyumba, hapo utatafuta tu matatizo na ndugu. Mimi nakushauri achana na hizo idea. Yaani idea za kumtumia mtu pesa kujengee kitu kama nyumba, umtumie mamilioni na mamilioni eti asimamie, ni idea nzuri kwa sababu una uzalendo, lakini ina consequence. Hakuna mtu Afrika anaishi Afrika ambayo unaweza kumtumia milioni 30 akaifanyizia kazi hiyo milioni 30 kama ulivyomtumia, hilo alipo. Kwa hiyo anaweza akachukua milioni 7, milioni 8 akafanya kazi na milioni 5. Kwa hiyo muwe makini. Asante sana, jitahidi usubscribe channel yangu ili mashauri kama haya ambayo ni ya vitu vya Afrika na sisi wa Afrika tuongozane ili tusikuwe tuna mgogoro sisi kwa sisi kama familia. Asante sana.